Tuko hapa katika viwanja vya shule ya msingi ya Mbezi Beach. Tulianza na jogging, tumekimbia kutoka kanisani mpaka hapa, lakini kama unavyoona michezo bado inaendelea.
Kwa kweli kila mmoja ameenjoy, michezo ilikuwa mingi, involvement imekuwa kubwa ya kila mtu, kila mtu amepata chance ya kucheza.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mbinda, natokea Word Alive Kimara Baruti. Nimekuja hapa, nilialikwa na rafiki zangu. Kikubwa zaidi nimependa ili swala la wanasema hii huduma ya wageni, Visitors Ministry. Hii nimeikubali sana. Mmefanya vizuri na watu wanajisikia vizuri, wamefarijika sana sana sana. Unajua tumezoea tu kwamba kuna utaratibu fulani hivi wa kikanisa, wa kiprotocol, jinsi ya kuwakaribisha wageni, lakini hapa naona mmeadvance vizuri, na hilo mimi nitalichukua na mimi nitalipeleka kwenye usharika wangu na tutalifanyia kazi.
Kwa kweli imenifurahisha sana sana sana, hususani kwenye michezo ya kukimbia. Wazee wa kanisa wametuonyesha jinsi walivyo na nguvu.
Sisi tu ni wageni wa VCC, tunafurahi kuwa hapa kwenye Family Day. Ilikuwa invite kutoka kwa dada yetu Brenda wa Ticha Nywele. And one thing I got from this church ni kwamba lina upendo sana.
Wow, sisi ni Victory Christian Schools. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya event hii ya leo ambayo imefanyika siku ya leo, na kama mnavyoona hapa tumeleta tangazo letu la shule yetu, watoto wakiwa wanafanya activities mbalimbali, lakini pia tunamshukuru Mungu tumeambatana pamoja na management team ambao tuko nao hapa tukifanya kazi ya kuitangaza shule yetu nzuri. Wazazi, ndugu wote, karibuni mwalete watoto kwenye shule yetu. Asante sana, karibu sana. Thank you very much. Wow!
Mimi naitwa Gerald Noah na ndio bingwa mchezo huu wa drafti. Siku ya leo imekuwa ni siku nzuri sana, nimefurahia kushiriki kwenye huu mchezo. Nimeshiriki michezo mingine, lakini mchezo huu mimi ndio mwenyewe. Basi furaha kubwa, asante.
Kiukweli najisikia hii ni familia, sio kanisa tu. Kwa hiyo hata mtu ambaye aliyekosa leo kiukweli, yani amekosa vitu vizuri sana.
Tumekuja hapa tumecheza kwa furaha sana, kila mtu ameenjoy, washindi wamepatikana, ambao hawajui kucheza wamepatikana, kila mtu ameenjoy.
Hapa tulipo tupo kwenye hema la First Aid. Tunamshukuru Mungu kwamba event imeenda salama. Wale ambao walikuwa na majeraha madogo madogo waliweza kuhudumiwa vizuri na kwa ufasaha kabisa.
Ni mtaalamu wa vipimo maabara. Kwa hapa tunachokifanya ni kupima sukari pamoja na kupima pressure, na watu wamepata mwitikio mkubwa, na kwa leo mpaka hapa tumeweza kuscreen watu 40 kwenye upande wa pressure pamoja na sukari.
Hakika ilikuwa ni siku ya baraka. Idadi imekuwa ni kubwa kuliko ambavyo tulikuwa tumekusudia na kufikiria katika mwaka wa 2022. Kumekuwa na mwitikio mkubwa kupitia seli zetu, zoni zetu. Michezo ilikuwa ikishirikisha zoni imekuwa na mwitikio mkubwa. Watu wamefanya michezo kwa moyo wa kujitoa na kufurahia siku ya leo ya picnic Family Day ya VCT. Wageni ni wengi sana. Mtu mmoja amenichekesha, mgeni mmoja nilikutana naye pale, nilikuwa mimi na Dr. Alik, akasema, akaonesha kikombe chake alichopewa cha siku ya leo. Akasema nadhani na hiki kikombe VCT amefika. Huu ni moyo wa kuonesha kwamba hata kwa Yesu kuna kufurahia maisha yetu ya kila siku.
I liked about this event when the children are practicing about the games like tug of war, rope skipping, sack race, and about the medals.
We swimmed, it was really enjoying. I really liked this place so much.
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya family picnic ya mwaka huu 2022 ambao umekuwa ya baraka na mafanikio makubwa sana. Na mshukuru Mungu kwa sababu ya mahudhurio na ushiriki mkubwa wa ushirika wa kanisa la VCCT. Napenda kushukuru sana bodi ya kanisa, napenda kuwashukuru sana viongozi wetu wa zones zetu, kanda zetu za kanisa na viongozi wa makanisa ya nyumbani kwa ushiriki wao na kuhamasisha washirika waweze kuhusika. Toa shukrani za dhati kwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, ndugu yetu Samuel Sasali na timu yake yote pamoja na management ya kanisa. Tunamshukuru Mungu, imekuwa ni siku ambayo imetimiza malengo tuliyokuwa nayo ya kuwa na siku kama hii.
Lengo letu la kwanza ilikuwa ni kufanya ushirika baina ya washirika wetu wa kanisa la VCCT, fellowshipping, jambo ambalo ni la muhimu kwa kanisa kama la VCCT lenye watu wa kada tofauti na watu walio na majukumu mengi, kila siku wanakuwa kwenye majukumu. Angalau kuwa na siku nzuri kama hii, kuweza kucheza pamoja, kufurahi pamoja, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini pia ni mahali ambapo tunapenda kupatumia kama wito kwa washirika wetu kuwa na desturi hii, kuwa na utamaduni huu wa kufanya siku za ku fellowship na kushirikiana pamoja na familia zao kwa kuwa na activities kama hizi, jambo linaloleta afya kubwa kwa familia zetu. Mwisho yote niseme Bwana awabariki, na baada ya haya yote tunampa Mungu sifa, utukufu na shukrani. Na niseme asante kwa kila aliyehusika. Bwana akubariki, na anawatamkia mafanikio kwa yaliyoko mbele yenu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.